Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Baada ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kupitia kikao maalum kilichoketi leo mara baada ya mkutano mkuu wa chama hicho chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kuridhia mapendekezo yaliyotolewa na mwenyekiti katika Sekretarieti Kuu ya CCM kwamba Daniel Chongolo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuwa katibu mkuu wa CCM. Sasa Ayo TV na millardayo.com tukaingia mtaani kuzungumza na wananchi, pengine wana maoni gani juu ya Daniel Chongolo kuwa katibu mkuu wa CCM na kile ambacho kimefanyika leo hii. Naitwa Mika Ndaba.
Kwa jina naitwa ndugu Charles Anthony Chitavala, ni mkazi wa Manzese Uzuri. Kwa jinsi ninavyomfahamu mkuu wa wilaya, kwanza nampa pongezi sana, na huko anakoenda akaendelee kuchapa kazi kama huko alikotoka, kwa sababu mimi mwaka jana nilikuwa nipo kwenye depo ya jeshi la akiba, na yeye ndio alikuja kufungua lile zoezi letu kule akiwa kama mkuu wa wilaya hapa. Kwa hiyo kwa juhudi zile alizokuwa anatuonyesha wakati anakuwa yuko mkuu wa wilaya hapa, akazidishe huko. Jambo kubwa sana ambalo nalolikumbuka ni huwa ambalo nilikuwa nafanya nalo kazi yake kubwa ni kumwoshea gari yake hapa ndani. Nilikuwa namwoshea gari yake kila siku zinazopita kwa Mungu. Na kweli yeye akitoka ndani kule chochote anachokuwa nacho ananipa kijana wake, anaenda na safari zake. Kwa hiyo nampongeza sana, kama kachaguliwa kuwa katibu mkuu wa CCM, basi akaendeleze juhudi, akapige, yani akachape kazi kama msemo wa marehemu Mzee Magufuli, akachape kazi kwa bidii zaidi, ikiwezekana aje kupata hata hii nafasi ya huyu mama atuongoze, awe kama president kwa moyo wake safi aliokuwa nao mkuu wa wilaya, kwa sababu kwanza alikuwa anapenda kusikiliza shida za raia hapa ndani. Watu wengi sana alikuwa anapenda kusikiliza shida zao. Kwa hiyo huko alikoenda akazidi kuongeza juhudi ili afanikiwe na yeye maisha yake na wananchi wazidi kumpokeza kwa itikadi zake alizokuwa nazo.
Mimi naitwa Benson fundi viatu hapo kwa mkuu wa wilaya. Eh bana, jamaa kwanza mimi namkubali. Alafu sasa yule jamaa yani upande alikoteuliwa ndo sehemu yenyewe hiyo yani. Umeona bana. Yani spidi yake aliyokuwa nayo kwa kuchangamka kuwasaidia watu hapa wilayani ilikuwa ya hali ya juu. Sasa kule alikoenda kule ndo mambo yataenda kukaa vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kusikia ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM. Na nadhani hata sisi hapa hali ya chini atatukumbuka pia, atanikumbuka mimi fundi viatu hapa, alikuwa anapita hapo muda mwingine nakuwa niko tayari na yeye namuona. Wala nafurahi sana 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 sana. Hata mimi ni jeshi la akiba pia. Kwa hiyo tunaungana naye kwa kumsupport ndugu yetu kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM. Mimi niko pamoja naye.
Ni kitu gani ambacho huwezi ukakisahau au unakikumbuka ambacho ulikuwa unakifanya na ambacho huwezi ukakisahau kwake?
Alichokifanya yeye kwa mimi hapa kwa kweli, mimi nikiwepo hapa mambo mengi nikuwepo siyafahamu zaidi, lakini kwa muonekano yani mimi namkumbuka tu kutokana na kwamba juhudi yake aliyokuwa anaifanya, hata uingiaji utokaji ulikuwa hali ya juu. Kwa hiyo mimi ndo nilichokuwa nafurahi sana, ndo nakumbuka tu basi. Lakini viatu vyake sikumbuki kwa sababu kama ni hivi, lakini nadhani nishavibrush kwa sababu kuna jamaa alishawahi kuvileta hapa akasema brush brush vya bosi faster. Nishawahi kubrush kama mara moja au mara mbili hivi. Eh bana, mwambia nikumbuke jamani, ndugu yake mimi niko hapa.
Yale.
Kwa majina naitwa Levin Bosco Haule, ni mkazi wa Mburahati. Ninapenda kwanza kushukuru hasa katika uongozi wa awamu hii ya sita, hasa kwa mkuu wetu wa huyu wa wilaya hii. Kwa kweli ametutendea mambo mengi mazuri. Kwa namna huwezi ukaeleza kila kitu, ila kuna baadhi ya vitu vinajionyesha wazi. Kwanza usimamizi wake wa miradi aliyokabidhiwa, utendaji wake wa kazi, na namna alivyokuwa na ufanisi. Na ndio maana hata rais wetu Mama Samia ameweza kumuona na hatimaye kuweza kumteua kutokana na utendaji wake. Kuteuliwa katika nafasi kama hizo, viongozi huwa wanachunguza na kufuatilia vitu vingi sana, namna utendaji wako, namna unavyoishi na wafanyakazi wenzako, namna unavyoishi na jamii. Na ndio maana hata viongozi wakubwa wanaona na kuweza kupendekeza ana uwezo wa kuweza kuwa katika nafasi ya juu na kuweza kuisaidia serikali, kuishauri na kuiongoza na kusimamia hata katika idara aliyoipangiwa.
Ni kitu gani ambacho huwezi ukakisahau au unakikumbuka cha muhimu sana kutoka kwa mkuu wa wilaya, labda alishai kukufanyia ukaenda pale, labda nilienda nikakutana na huduma zake, alinisaidia hiki na hiki?
Sijaweza kuonana naye kumuona uso kwa uso, lakini vitu ninavyokumbuka mara nyingi kiasi kwamba kwa mfano soko na hata namna walivyokuwa na ufanisi kuzindua, kujenga jengo jipya la ofisi, serikali iweze kufanya kazi yake, watendaji wake waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri, katika utawala mzuri, katika nafasi na kujiamini. Na kitu kingine zaidi naweza nikasema amewafanya watumishi wake waweze kujiamini ili na wao waweze kuinuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.